Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Hatimaye michezo mikubwa miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka kwa wawakilishi wetu wa nchi ya Tanzania siku ya leo imeweza kuchezeka, ambapo michezo hii ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Yanga wao wameanza kampeni yao ya kusaka tiketi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao umeweza kuchezwa katika nchi ya Rwanda, ambapo mabao ya Yanga Sports Club yameweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda akifunga bao hili katika dakika 60, huku bao la pili la Young Africa limeweza kufungwa dakika 79 na Clement Mzize. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club ambaye ni mwakilishi kutokea nchini Tanzania, naye pia ameweza kuanzia ugenini na kutoa sare ya goli 2-2. Kwa upande wa magoli ya klabu ya soka ya Simba Sports Club yaliweza kufungwa na mchezaji Clatous Chota Chama katika dakika ya 59 na 90, huku magoli ya Powerdynamos yakitokana na goli la kwanza lilipatikana dakika 28 kutokana na golikipa Ayubu Lakred kujifunga, huku kwa upande wa Mulombwa akifunga bao la pili kwa upande wa Powerdynamos, lakini Chama akaweza kusawazisha na kuifanya Simba kuweza kuitoa sare dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Powerdynamos. Kwa hiyo tunaona Yanga tayari wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club na wao tunaweza kusema kwamba kwa sababu wana faida ya goli la ugenini, nao pia wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya michezo hii kumalizika, kupitia wasemaji wa vilabu hivi vikubwa Haji Manara na Ahmed Ally wameweza kutoa ya maoni kupitia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa yuko nje ya Tanzania kila bato kwa katika bara la Ulaya, ameweza kuposti akionekana akiwa anacheza nyimbo mpya ya Baba Levo aliyomshirikisha Diamond, na kwa upande mwingine akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Young Africa wameweza kuyapata. Kisha akamaliza hivi: vibe la Kigali ndani ya Amsterdam, akimaanisha kwamba ili vibe la Kigali, yani kwa kutokana na Yanga wameshinda, ili vibe analifanyia kule Amsterdam Uholanzi. Akaendelea kusema hivi: thanks wachezaji kwa kunipa mudi ya Europe, hapa natafuta kitenesi changu, baadaye ni ile nchi dadadeki. Hapa akimaanisha kwamba kwa sasa Manara mara baada ya Young Africa kuibuka na ushindi, baadaye atakwenda kula majoka. Hii ni kutokana na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata. Lakini Ahmed Ally yeye ameweza kuwa mpole mara baada ya Simba kutoa sare. Kwa upande wake anasemaje? Ahmed Ally anasema hivi: sare yenye manufaa kwetu, ingawa tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi kama tungetumia kila nafasi tuliyoipata, lakini huo ndo mpira. Asante Powerdynamos kwa kutupa mchezo mzuri wenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibuni Dar es Salaam tuje tumalizane. Leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, Oktoba 1 ni siku ya hukumu. Hapa akimaanisha kwamba klabu ya soka Simba watakwenda kutoa hukumu, watakwenda kukutana na klabu hii Oktoba 1 katika nchi ya Tanzania. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga, je, ni klabu ipi ambayo unaiona itatoboa kwenda hatua ya makundi, ama kama unaamini zote zitatoboa? Comment hapo katika comment, zote zitakwenda hatua ya makundi. Hebu tuambie eneo la comment mtazamo wako. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa baba wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.